Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri na tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Sofia Amani, nitakusomea habari za kitaifa na habari za kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Omari. Karibu.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali yaweka bayana mafanikio katika kupanua wigo wa sekta ya habari kwa kuhakikisha uhuru wa kujieleza. Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA yashauri serikali kuongeza kasi katika utoaji wa elimu ya biashara na kilimo.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tunaanza jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema katika miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia, serikali imefanikiwa kutanua wigo katika sekta mbalimbali ikiwemo ya habari kwa kuhakikisha kunakuwa na uhuru wa kujieleza, hali iliyochangia vyombo vya habari kuongezeka, huku akisisitiza dhamira ya serikali kufanya marekebisho ya sera ya habari na kujieleza ili iendane na mabadiliko ya sheria ya habari. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa jukwaa la kuzungumzia miaka mitatu ya Rais Dr. Samia, ambapo amesema mafanikio yaliyofikiwa ni pamoja na uhuru katika vyombo vya habari, huku akiainisha mengine kuwa ni katika sekta ya uchumi, siasa na diplomasia.
Watu wafanye biashara, watu wapate uchumi. Kwa hiyo Watanzania, moja kati ya jukumu kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amelitenda katika kipindi cha miaka mitatu ni kuimarisha mfuko wa uwezeshaji, kuzungumza na mabenki, kutoa fursa kwa wananchi ili wapate mitaji. Kwa swala la mitaji, Dr. Samia Suluhu Hassan ameliweka vizuri. Eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya katika kipindi chake ni ule utawala wa kidemokrasia na namna ulivyoimarishwa. Mheshimiwa Rais kwa sasa ni kinara wa demokrasia na anatamkwa barani Afrika, anatamkwa duniani kote. Na sisi wa Tanzania lazima tujivunie kuwa na Dr. Samia ambaye anatamkwa kama kinara wa demokrasia duniani. Tumpigie makofi rais wetu.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini Nape Nnauye amesema katika miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia, sekta ya habari nchini imekuwa na kutanuka kutokana na mazingira ya uhuru wa kujieleza yaliyowekwa, huku akivipongeza vyombo vya habari nchini kwa kusema vyema mafanikio ya uongozi wa Rais Dr. Samia.
Katika kuadhimisha miaka mitatu ya Rais Samia, vyombo vya habari katika nchi hii mmemtendea haki Rais Samia. Mmejadili kwa kina sana, mmewaingeji wa Tanzania kwa niaba yake. Naomba niwashukuru vyombo vyote vya habari katika nchi hii, na najua mnaendelea na mijadala ya kazi nzuri iliyofanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara ya kwanza vyombo vya habari pamoja na hali ngumu ya uchumi walionayo wamewekeza fedha, wametangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Nimesimama kama waziri wenu kuwashukuru. I am proud kuwa waziri wenu. Asanteni sana kwa kazi nzuri mliofanya.
Naye Waziri wa Afya Ummy Mwalimu na Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega wamesema katika miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Samia kupitia wizara zao zimekuwa na mabadiliko ya kimiundombinu, huduma na vitendea kazi ambavyo vimechangia mageuzi makubwa kwa upande wa matibabu pamoja na mifugo na uvuvi.
Tunatambua unyeti, ukubwa na umuhimu wa sekta ya afya, kwa sababu ni sekta ambayo inamgusa kila mtu. Lakini lazima pia tuseme sekta ya afya ni very dynamic. Huwezi kusema nimemaliza kabisa changamoto za sekta ya afya. Hakuna, haijatokea. Kwa sababu kwanza ongezeko la idadi ya watu. Watu wanaongezeka kwa asilimia 2.7 kila mwaka. Tuna Watanzania wapi?
Katika mambo ambayo tunajivunia sana katika miaka mitatu hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na ujenzi wa bandari ya uvuvi iliyoko pale mkoani Lindi, Kilwa Masoko. Hili ni takwa la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amechampion na kuongoza jambo hili. Hivi leo tunavyozungumza, bandari ile yenye thamani ya shilingi bilioni 289 imekwisha kufika 52% ya ujenzi wake. Thamani hii inayoenda kuwekwa pale Inakwenda kulifungua taifa letu katika dhana ile ya uchumi wa bluu.
Maeneo mengine yaliyotajwa kufanyiwa mageuzi makubwa katika miaka mitatu ya Rais Dr. Samia ni sekta ya madini, TAMISEMI, uchukuzi, ujenzi, usafirishaji, miundombinu ya barabara pamoja na huduma ya maji.
Ni kushukuru sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko ameziagiza mamlaka kumuondoa kwenye nafasi yake meneja wa kampuni ya Tanzu ya ujenzi wa ukarabati wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji umeme EDCO, Mhandisi Mohamed Abdallah kufuatia kushindwa kutekeleza majukumu yake. Taarifa iliyoandaliwa na Joseph Ndao kutoka Tabora inasomwa na Nezia Masinde.
Dr. Biteko ametoa agizo hilo muda mfupi baada ya kutembelea na kukagua ujenzi wa mradi huu wa kituo cha Uhuru ambacho kimejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 40, ambapo baada ya kukamilika kwake kitapelekea umeme katika wilaya ya Kaliua na mkoa wa Kigoma, na kubaini kituo hicho hata kama kikikamilika hakitoweza kufanya kazi kwa kuwa kampuni ya ETDCO haitokuwa imefikisha umeme kwenye kituo hicho.
Tuwe radhi, mradi umechelewa, lakini katibu mkuu kuanzia sasa na naibu katibu mkuu wake, simamieni huu mradi. Ninataka nione mwezi huu umeisha, bahati mbaya tunaenda Pasaka. Baada ya Pasaka nianze kuona shughuli inafanyika. Hatukuja hapa kuchukua kero na kuondoka nazo, tumekuja hapa kutoa majibu kwa wananchi ambao wamekuja hapa.
Katika hatua nyingine, Dr. Biteko ameeleza kuwa ndani ya kampuni ya ETDCO kumekuwepo na vitendo vya wizi ambavyo serikali imevibaini.
Na hili ninataka nikwambie katibu mkuu, waambie TANESCO na mashirika mengine yote. Na juzi niliambiwa iwe TANESCO, iwe sijui TPDC, iwe ETDCO, iwe GAPCO, iwe TGC, iwe yoyote anayefanya kazi chini ya Wizara ya Nishati, mazoea staki. Juzi katibu mkuu niliona ananiletea dokezo eti kuna bodi moja wanataka waende nje ya nchi kwenda kujifunza. Hawaendi. Kama kuna mwalimu mzuri wa kuwafundisha hiyo bodi, huyo mwalimu mbebeni mumlete hapa awafundishe. Ukumbi wapelekeni Singida wakakae hapo, kama wanaona Dar es Salaam ni usumbufu, wapelekeni Singida au waleteni Tabora, mkuu wa mkoa atawapa ukumbi wajifunze. Tutatue matatizo ya watu.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Urambo Margaret Sitta amezungumzia mahitaji ya umeme na hatua ambazo zimechukuliwa na naibu waziri mkuu katika kuchagiza ukamilishwaji wa miundombinu ya umeme.
Umeme sio burudani au nini, no, ni kitendea kazi. Wananchi wengi wanaathirika. Mimi si ninakuja mara nyingi hapa Urambo. Saa nyingine mnaweza kukaa hata siku mbili hamna umeme, kweli sio kweli? Saa nyingine hata siku mbili. Sasa kuna kusaga unga. Siku hizi watu waliachana na mambo ya vinu. Wanahitaji hasa unga kama alivyosema, wanaochomea vyuma, watu wa saluni, mama ntilie na wanaopika.
Ni kushukuru sana Nezia Masinde kwa taarifa hiyo iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Joseph Ndao. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Patrobas Katambi ameeleza kuwa hadi sasa maandalizi ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru yamefikia zaidi ya 90%, huku akihimiza mkoa wa Kilimanjaro kuhakikisha unahamasisha wananchi kushiriki kwa wingi. Nancy Ibrahim ameandaa taarifa zaidi.
Katambi ameyasema hayo wakati akikagua maandalizi ya uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika uwanja wa michezo wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU mkoani Kilimanjaro, na kubainisha kuwa mbio za Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu zinaadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa rasmi mwaka 1964, zikienda sanjari na miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Aidha, ameupongeza mkoa huo kwa utayari na maandalizi ya tukio hilo la kitaifa na kuongeza kuwa mwenge huo ni alama ya umoja, hivyo utakimbizwa katika halmashauri 195 kwa lengo la kuunganisha wananchi na kukagua viwango vya utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Uzinduzi huu wa mbio za Mwenge wa kitaifa ambao utakimbizwa katika halmashauri 195 kwa ajili ya kuunganisha taifa letu, lakini pia kuangalia thamani ya fedha na huduma kwa wananchi, lakini pia kuangalia viwango vya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali na majukumu ya serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan katika fedha nyingi ambazo amezitoa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mamlaka mbalimbali zinazolenga kwenda kuwahudumia wananchi wa Tanzania zimetumika vizuri. Moja ya vyombo vinavyokagua matumizi mazuri ya fedha na thamani ya fedha ni pamoja na chombo hiki cha Mwenge wa Uhuru.
Naye Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Fatma Rajabu, amesema ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wizara hiyo wamekuwa wakishirikiana kwa karibu na ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro kwa kuhakikisha maandalizi yanakamilika ndani ya muda uliopangwa.
Matayarisho mpaka sasa hivi yako vizuri kwa mashirikiano makubwa, na yale maeneo yote ambayo tulisema kwamba hili lifanywe hivi na hivi, twashukuru mkoa amelipokea vizuri na wamelifanikisha vizuri. Kwa hiyo kwa kweli hakuna kazi tena kubwa sana, kwa sababu jambo lolote ni mashirikiano. Kwa hiyo tunategemea uzinduzi huu wa Mwenge wa Uhuru ambao utafanyika tarehe 2 mwezi wa 4 2023. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wote wapenda maendeleo na wapenda amani washiriki kwa wingi katika maadhimisho haya au katika uzinduzi huu wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru ambayo kitaifa mara hii utafanyika mkoani Kilimanjaro.
Kwa upande wake, Kaimu Katibu Tawala Mkoa wa Kilimanjaro, Mhandisi Jackson Masaka, amesema kuwa viongozi wa mkoa wamekuwa na utaratibu wa kukutana na makundi mbalimbali ya wananchi ikiwemo bodaboda, wazee, wafanyabiashara, wanawake kwa lengo la kuwahamasisha kujitokeza kwa wingi katika uzinduzi huo. Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2024 zinaongozwa na kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Ni kushukuru sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji wa TVE, tuelekee sasa mkoani Geita ambapo wananchi wa mtaa wa Nyantorotoro, kata ya Nyankumbu, halmashauri ya mji wa Geita wamefunga barabara kwa muda kushinikiza serikali kuweka alama za usalama barabarani, madai ya uwepo wa ajali za mara kwa mara katika eneo hilo ambazo zinahatarisha zaidi maisha ya watoto. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita.
Wamesema maamuzi ya kufunga barabara ni kutokana na ajali ya pikipiki ambayo imemgonga mwanafunzi wa shule ya msingi Tumaini anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 7, huku akidai kuchoshwa na ajali zinazotokea katika eneo hilo kwa wanafunzi wanaosoma katika shule ya msingi Tumaini.
Changamoto yetu, watoto wetu wanagongwa hapa kila masaa, yaani kila mwezi tunazika watoto hapa. Unaona, yani hapa imekuwa kama ziwa na ziwa, sijui utasema tafadhali wafadhali upo. Yani hapa kila siku wanagongwa watoto.
Lakini changamoto ya hapa, ndugu waandishi wa habari, tunaomba tupate zebra, na mpaka hapa wananchi walio wa kanda hii wameamua mpaka na kuchanga hela ili wajenge shule angalau upande huu.
Sasa alivyomgonga kichwa yule wa pikipiki akayumbayumba, baadaye akapata nafasi ya kukimbia. Wananchi ikazidi kuwauma sana moyoni, kulingana na eneo husika linazidi kutokea matukio ya kugongwa watoto. Ndipo wakaweka zuio hapa barabarani ili kutafuta suluhu serikalini.
Kutokana na wazazi pamoja na walezi kuingiwa na hofu ambayo inatokana na ajali ambazo zimeendelea kutokea, wameamua kuwasimamisha watoto wao kwenda shule kutokana na kuogopa ajali ambazo zimekuwa zikitokea.
Na Nyantotoro hii haiendelei kwa sababu barabara hizi zinatusumbua sana. Watoto wetu huku wanaenda kwa shida sana shule. Wengine hatusomesha hata watoto. Tunapeleka watoto shule miaka imepitiliza sana. Unajikuta mtoto anaenda kwanza darasa la kwanza na miaka 7 hadi 8. Kama serikali ingetusaidia sana, watoto wetu hata wangekuwa na akili. Na akili zinafifia kwa sababu ya hii barabara, maana wanawaza sana.
Wataendelea kufa watoto wetu. Ndio ombi langu naloomba kwamba tufanye kikao na viongozi wa serikali, wanafunzi waache, yani kuanzia hii wiki waache kwenda Tumaini. Tufanye mkakati mpya, tupate huko eneo, tupate hata darasa la kuazimu huko nyumba ya mtu, ili watoto wetu wanafundishiwa huku, walimu ndio wanavuka. Ni ndo ombi langu kubwa, tukiwa tunajitafuta za kupata shule yetu.
Ezra Magogo ni meneja wa TANROADS mkoa wa Geita. Nimezungumza naye kwa njia ya simu juu ya madai ya wananchi, ambapo wamesema watafanya ukaguzi wa eneo hilo ili kujua sehemu sahihi ya kuweka alama za kuvukia wanafunzi.
Lakini sasa zebra mjini utaweka kila mahali? Hakuna shule. Kama ni shule ni sahihi. Kwa shule ni sahihi, hiyo haina option. Mpaka tuje tukague. Sasa hivi tuko huku barabara imekatika juu huko Nzera, ndio mpaka tukirudi.
Ni kushukuru sana Joel Maduka kwa taarifa hiyo. Na tunaelekea sasa mkoani Simiyu ambapo imebainishwa kuwa kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa daraja la Nkoma wilayani Itilima mkoani Simiyu utawarahisishia wananchi wa kata hiyo kufuata huduma za kijamii ambazo walikuwa wakizikosa nyakati za mvua. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Wakishuhudia kazi za ujenzi zinazoendelea katika daraja hilo, wamesema awali walikuwa wanapata changamoto za kupata huduma za kijamii kama huduma za afya, hasa wanawake wakati wa kujifungua, ambapo iliwalazimu kujifungulia nyumbani badala ya hospitali kutokana na njia kushindwa kupitika.
Hapa kulikuwa na changamoto ya barabara, daraja. Watu wanafunzi walishindwa kupata masomo Wajawazito kwenda kujifungua walikuwa wanajifungulia majumbani kwa ajili ya daraja.
Hili daraja likimalizika litakuwa limewasaidia wanafunzi tatizo la kusumbuka wakati wanavuka wanaenda shuleni, pamoja na mama wajawazito tutakuwa tumefaidika. Ya wajawazito wanasumbuka sana, wengine wanajifungulia njiani kabla hawajafika katika kituo cha kutolea huduma cha afya.
Akitoa taarifa ya mradi huo, meneja wa wakala wa barabara za vijijini TARURA wilaya ya Itilima, Mhandisi Reginald Silanga amesema ujenzi wa daraja hilo utakamilika ndani ya siku 30.
Aprili.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa. Kwa maana kazi iliyobaki sasa hivi hapa, naona excavator imekuja leo, jana ilikuwepo. Tunataka tufunike, tunasubiri tufunike deki ya juu peke yake. Tukishafunika deki ya juu tunafungulia barabara, tunahamisha barabara hii hapa, tunaiweka hapa juu sasa. Kuna kipande kama cha mita 100, cha mita 500 tunafungua kwenye mkataba. Kwa hiyo asilimia ya mradi huu sasa hivi iko 70%. Kwa maana ya maelekezo ya kufika mwezi Aprili tarehe 5, bado kama na siku 10 kwa tumeshaimaliza hii kazi.
Baada ya kukagua mradi huo, mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahya Nawanda amesisitiza kukamilika kwa wakati na ujenzi huo kuzingatia ubora.
Mvua zikiwa nyingi, maji yanapita hapa juu, watoto hawaendi shule, akina mama hawaendi kujifungua. Lakini kwa hali hii ya leo tunaamini na midomo hii imekuwa mikubwa. Umeona eh? Simuona midomo imekuwa mikubwa. Midomo ya hapa ilikuwa midogo sana ukilinganisha na midomo hii mikubwa. Kwa hiyo hapa maji yanaweza kupita mengi kwa wakati mmoja. Naamini sasa lengo langu ni moja tu. Injinia wa TARURA umezungumza, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha hapa kwenye huu mradi wote zaidi ya milioni 200, lakini kwenye daraja hili milioni 32. Nimeiona na naendelea kuiona value for money.
Katika ziara yake, Dr. Nawanda amekagua miradi ya maji inayosimamiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira RUWASA pamoja na barabara zinazosimamiwa na Wakala wa Barabara nchini TANROADS.
Ni kushukuru sana Samira Yusuf kwa taarifa hiyo. Katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wadau mbalimbali ikiwemo hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam, taasisi ya huduma za afya za kiwango cha juu na wadau wengine wamekutana kutambua mabadiliko ya tabia nchi kama tishio kubwa la afya ya mwanamke duniani kama ilivyotambuliwa na shirika la afya WHO. Recho Chacha ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa The Choice, Maria Matui ambaye ni mratibu wa kitaifa wa Muungano wa Tanzania wa Jinsia na Mabadiliko ya Tabia Nchi GCCTC amepongeza juhudi za kutambua mahitaji ya kijamii ya afya hasa kwa wanawake, akizitambua juhudi hizo kama sehemu muhimu ya kutoa huduma bora kwa wagonjwa kwa kuzingatia mahitaji. Aidha, amesema wananchi wengi bado hawafahamu kuhusu madhara ya moja kwa moja ya mabadiliko ya tabia nchi hasa waishio vijijini, lakini hali hiyo haimaanishi kwamba ufahamu wao si sawa na ule ambao sayansi inatambua ama maandiko mbalimbali ya kitafiti yanachambua.
Tumegundua kwamba au tunafahamu kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kuwa yanaongezeka, lakini pia yanazidi kutambulika katika jamii zetu. Lakini ni lazima pia tutambue si zaidi ya 24% ya wananchi wa kawaida wanaoishi vijijini. Hii ni kwa taarifa ambayo wenzetu REPOA wameweza kutoa, wanafahamu madhara ya mabadiliko ya tabia nchi au tabia nchi kwa ujumla wake. Lakini hii haimaanishi kwamba ufahamu wao si sawa na ule ambao labda science imetambua au maandiko mbalimbali ya kitafiti yameweza kuchambua. Na hapa tunaona changamoto ambayo ipo katika kuongeza wigo mkubwa na wigo mpana wa kuweza kuona ni jinsi gani mwananchi wa kawaida ambaye anaathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi katika masuala mfano ya afya anakosa kuweza kuwa sehemu ya mazungumzo makubwa, lakini pia mchango wake kukosekana kuwa sehemu ya maamuzi makubwa ya ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kwa upande wake, kiongozi wa mradi wa Choice kutoka hospitali ya Aga Khan, Profesa Ahmed Jusaban, amesema malengo ya mradi huo ni kutekeleza vipengele vitatu vya dira ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa, ikiwa ni pamoja na afya, usawa wa kijinsia na mazingira, huku akitaja vita vya Urusi na Ukraine na COVID-19 kama changamoto zilizokwamisha kutekelezwa mapema kwa mradi huo.
Tunajua kwamba nchi nyingi ziliporidhia hayo malengo mwaka 2015 zilianza vizuri, lakini baadaye zikashindwa kuendelea na kufikia hapo zinapotakiwa kufikia hadi leo. Hayo malengo yanatakiwa yafikiwe mpaka 2030, lakini nchi nyingi bado ziko nyuma sana.
Na hayo yanatokana zaidi na kutokana na COVID ilivyotokea ulimwenguni. Kule Ulaya tumeona war kati ya Ukraine na Urusi, hali mbaya ya kiuchumi katika nchi nyingi. Hayo yote ndio yamechangia. Sasa huu mradi kwa kila nchi unatakiwa utengeneze kitu kinachoitwa think tank. Think tank kazi yake ni kuangalia kwamba Tanzania imefikia wapi katika kufikia malengo yake ya kiulimwengu.
Mradi wa Choice unatekelezwa katika nchi mbalimbali duniani ikiwemo Pakistan, Ghana, Kenya na Tanzania, huku ukilenga kuikomboa afya ya mwanamke na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mazingira.
Ni kushukuru sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo.